Shosti Tusemezane.
Kinachonipitaga nikiwa nina sketch ndani yangu ninajiuliza, will I get it? Je, nitampatia? Je, nitafanya hivyo vinavyokuwa na kadhalika. So hapa ninataka nimchore aka kadada nakwambia. So my question ndani yangu it's, je, ninampata kama alivyo? Atatokea? Na what if asipotokea? That is always my fear. Like what if asipotokea? Na asipotokea nitafanyaje? You know? Alafu najikumbusha hauna unaishindana naye, so it's you versus yourself. Sawa? Na hiyo imenitesa sana kwenye maisha mengi, like nilikuwaga ninasema angekuwa mwingine angefanya vizuri zaidi, au angekuwa mwingine ingetokea vizuri zaidi, angekuwa mwingine. Alafu saizi najikumbusha hakuna mwingine, ni wewe tu. Sawa? Yani kwamba angekuwa mwingine, ehe, huyo mwingine sasa hayupo. Sasa kwa kuwa hayupo, ni it's all you ambaye unatakiwa ufanye hivyo. You see, hii ndio shida yangu inakujaga hapa kama mnavyoona. I always struggle with this jamani. Portraits are not my things. Nikisemaga hivi watu muwe mnaamini. Hii ndio struggle kabla ya mchoro kuona umetokea ulivyotokea, utakapokuja kuisha, lakini this is my real struggle hii mnayoiona hapa kwamba siwezi kupata exactly kama huyu dada anavyotokea. So hicho ndio kinanikatishaga tamaa, na sio kwamba sichori, nachora alafu naonaga okay, hajatokea basi this is not for me. I always say that to myself pia, ah, this is not for me, portrait is not for me. And pia mimi naamini kwenye freehand sana kuliko zile sijui nini zinaitwa sijui measurements. Na kwa nini measurements siziamini? Muona macho hayajakaa. Kwa nini measurements siziamini? Kwa sababu sipendi hesabu jamani, yani sipendi hesabu per se. So yeah, the eyes zimenishinda kwa leo, kwa sasa hivi. Let me figure out. Me after figure out a little bit though, sio sana, but me after figuring out a little bit of it, na nimekuja kujua kwamba nina tension like ndani yangu hapa, naona kama kuna watu they have to look at me and they have to see the results. Sasa nikishakuwa na hiyo inamaanisha ndani yangu is like okay, what if isipotokea? Yeah, so let's see kama atatokea, then I'm gonna put the last version ya akitokea. Sema this is quick sketch. Hii ni sketch yangu ya nne leo kufanya. Yeah, hapa I'm figure out, hapa ninatengeneza kitu changu. Ni sketch yangu ya nne leo kufanya a quick sketch. Zinakuwaga hivi to capture it, then nikisha capture ninatemana nayo, ninafanya kitu kingine hivyo. Ni mtu anayetumia michoro mistari mingi sana, then baadaye nakuja kufuta ili kupata ninachotaka kukipata. So je, na wewe unakutana na changamoto kama mimi, kuwa na tension sometimes kitu kisipotokea kwa wakati? Sema this time around najifunza kusema to myself kwamba ninaweza kufanya na kitatokea, hakina shida, hakina haraka. What about you?